Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa zaidi ya karne moja, watu duniani kote wamekuwa wakiadhimisha Machi 8 kama siku maalum ya wanawake. Siku ya wanawake duniani kwa ufupi ilikuwa inatokana na vuguvugu la wafanyakazi na kuwa tukio la kila mwaka linalotambuliwa na Umoja wa Mataifa, yani UN. Wazo la kuifanya siku hiyo kuwa ya kimataifa lilitokea kwa mwanamke aliyeitwa Clara Zetkin, mwanaharakati wa kikomunisti na mtetezi wa haki za wanawake. Alipendekeza wazo hilo mnamo mwaka 1910 kwenye mkutano wa kimataifa wa wanawake. Kumekuwepo na jitihada za muda mrefu za kupigania haki na usawa wa kijinsia. Jitihada hizi kwa kiasi chake zimepelekea mabadiliko ya kisera, sheria na hata taratibu mbalimbali kuhakikisha zinazingatia haki na usawa wa kijamii. Shughuli mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali nazo zimejikita katika kuendeleza dhana nzima ya haki na usawa wa kijinsia. Kwa pamoja, hatua hizo zinasisitiza kuwa usawa wa kijinsia ndiyo msingi mkuu wa maendeleo. Kwa ujumla, ajenda ya usawa wa kijinsia imekuwa ikikazia juu ya nafasi ya wanawake katika maendeleo. Tafiti, sera na miongozo mbalimbali imekuwa ikisisitiza kuwa wanawake ni kiungo muhimu katika safari ya kuyafikia maendeleo ya kweli katika jamii zetu. Na katika nchi yetu, mkazo mkubwa wa ushiriki wa wanawake katika maendeleo umeendelea kukazia katika sekta ya kilimo ambayo ndiyo msingi mkuu wa uchumi wa nchi yetu. Sekta ya kilimo kwa ujumla inaelezwa kuchangia zaidi ya robo ya pato la taifa, takribani asilimia 30, huku ikitoa fursa ya ajira kwa mamilioni ya watu, ambapo inaelezwa kuwa sekta hiyo kuwa ndiyo mwajiri mkuu nchini. Nazo tafiti zinaonyesha wakati asilimia 64 ya wanaume wote huelezwa kujihusisha na kilimo, idadi ya wanawake ni kubwa zaidi, ambapo takribani asilimia 70 ya wanawake wote nchini wanajihusisha na kilimo. Huku sisi kama nchi tunasherekea na kupiga tambo za kuzalisha kwa wingi na kujitosheleza kwa chakula, ni dhahiri pasipo shaka kuwa na mchango mkubwa sana kwa wanawake wa vijijini katika kuyafikisha matokeo hayo. Hali hiyo ya nafasi muhimu ya wanawake katika kilimo inadhihirisha pia kote barani Afrika, ambapo tafiti zinaonyesha kuwa wanawake wanazalisha asilimia 60 hadi 70 ya chakula chote kinachozalishwa katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Na ni kwa sababu hiyo dunia nzima inatambua nafasi kuu ya adhimu ya wanawake kama wazalishaji wa msingi vijijini. Pamoja na kuwa na mchango mkubwa katika uzalishaji, wanawake pia wanahudumu katika nafasi nyingine kadhaa na za muhimu katika sekta nzima ya kilimo. Miongoni mwa nafasi hizo, wanawake wanahudumu kama chanzo cha uzalishaji, usambazaji na urithishaji wa maarifa, kuhifadhi na kuendeleza mbegu na watunzaji wa jamii, suala ambalo si muda wote jamii inaliona kama ni muhimu. Kutokana na mchango mkubwa wa kilimo kiuchumi na kijamii barani Afrika na nchini Tanzania, sekta hii imeweza kuwavutia wadau mbalimbali, wafanyabiashara, wanasiasa, wasomi. Nao wadau hao kwa kutambua nafasi kubwa na kuona walionayo wanawake katika kilimo, wameamua kujihusisha na wanawake katika kile wanachokieleza kuwa ni mchango katika maendeleo ya kilimo na ukombozi kwa wanawake katika kilimo. Mara nyingi, hata hivyo, mahusiano hayo kati ya wadau na wanawake hayabebi taswira halisi ya kiukombozi. Kimsingi, dhamira ya dhati ya wadau hao ni kuwatumia wanawake katika kuendeleza ajenda zao binafsi za kiuchumi, kijamii na kisiasa, na wala si ajenda ya kiukombozi wanayojinasibu nayo. Lengo la kumkomboa mwanamke huweza kutajwa hapo pale. Hata hivyo, suala hilo la ukombozi kubakia kuwa nadharia tu. Azma halisi ya wadau hawa ni kujineemesha. Ili kuzipata neema katika sekta ya kilimo, wadau hawa huwatumia wanawake kama mawakala wao katika sekta hiyo. Nao wanawake, ama kwa kujua au kwa kutokujua, wanabebeshwa dhana ya uwakala wa wadau hawa, na kwa pamoja wanashiriki katika kuwaneemesha wengine, na hivyo kujidunisha wenyewe na hali zao katika kufanywa mawakala. Wanawake hugeuzwa vyombo na kufanywa vibaraka wa wadau kupitia shughuli na namna mbalimbali. Ikiwa wanawake ndio wazalishaji wakuu, kundi hili la jamii limewawekea msisitizo mkubwa katika kuendeleza ajenda ya kilimo, biashara na kilimo cha kisasa, kuanzia kwenye nafsi binafsi, yaani vikundi vyao vya vikoba na kadhalika, na pia hata katika ngazi za familia. Pia hata wanawake wamekuwa walengwa wa kueneza mbegu zinazodaiwa kuwa za kisasa, na mbegu hizo Kutoka katika makampuni ya Syngenta, Dekalb na Meru, ambapo mbegu hizo hupambwa na tambo za kuhimili ukame na kutokubanguliwa na wadudu, iwe mashambani ama kirobani wakati wa kuhifadhi. Katika taratibu za maisha ya jamii zetu, wanawake wamekuwa wazalishaji na wasambazaji wakuu wa maarifa kuhusiana na kilimo. Hivyo basi, wadau wakuu wa maendeleo ya kilimo wamekuwa wakiwatumia wanawake katika kushirikiana na kusambaza elimu juu ya stadi ya uzalishaji wa mazao ya kisasa kwa ajenda ya kushughulika na masuala ya lishe. Nao wanawake, kutokana na nafasi yao kama waandaji wakuu wa chakula majumbani, wamejikuta wakihadaika na kurubunika na mazao hayo. Kwa mifumo hiyo mipya ya kilimo, jamii zimekuwa wateja wa ujuzi, stadi na maarifa hayo mapya, jambo ambalo limewajengea hali ya utegemezi mkubwa sana. Utegemezi huu wa maarifa, mbegu na zana mpya za kilimo kama madawa na mbolea za kisasa zimepelekea kuendelea kuwadidimiza wakulima kwenye lindi la umaskini. Sera, mifumo na taratibu za kilimo nchini na duniani zimeendelea kumnyanyapaa, kumnyonya na kumkandamiza mkulima mdogo, licha ya kuwa wazalishaji wakuu wakulima wadogo, kundi kubwa likiwa ni la wanawake. Kiuhalisia wanaendelea kuishi katika hali duni. Kwa muda mrefu kundi hilo limeendelea kuwabebesha ajenda mbalimbali katika kilimo zisizokuwa na tija na manufaa ya kiukombozi wa kweli kwake na kwa jamii inayomzunguka. Uzoefu unaonyeshwa kuwa dhana ya ukombozi katika kilimo kutoka nje miongoni mwa wadau mbalimbali ni dhana mufilisi iliyojaa hila, laghai na kwa ujumla wake ni ubatili. Ni wakati hivyo wanawake na jamii nzima ya wakulima kuitambua nafasi yao, nguvu yao na utume wao na kuwa vinara wa ukombozi na mapinduzi ya kilimo chao. Ni muhimu jamii ya wazalishaji wadogo kubaini changamoto zao na kuzitafutia suluhu. Miongoni mwao ni muhimu jamii hiyo ikarejea kuzimiliki na kuziboresha nyenzo zao muhimu za kilimo, mbegu, zana za kilimo, stadi, maarifa na ujuzi mbalimbali. Hivyo Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB ina mikakati ya makusudi ya kuwainua wanawake na vijana wengi zaidi nchini wenye utashi wa kujihusisha na kazi hiyo kuhusiana na kilimo kama uzalishaji mbegu, utunzaji mashamba, kumiliki maghala na kuhifadhi chakula, kuchakata malighafi na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo kama ilivyo kwa Mama Seki Group na GDM. Lakini pia Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania inaamini kilimo kitafanya vizuri zaidi iwapo uwekezaji utafanyika katika kila hatua ya mnyonyolo wa thamani ya mazao, hasa kuwezesha viwanda vidogo na vya kati ili kuongeza mahitaji ya bidhaa na malighafi za kilimo. Uwekezaji katika viwanda vidogo na vya kati huchochea uzalishaji na ukuaji wa uchumi wa nchi kupitia kilimo na kuwainua wakulima na wananchi wa chini kabisa wakiwemo wanawake. TADB ilitembelea mradi wa kulima, kuchakata na kusaga kahawa unaoendeshwa na kampuni ya GDM iliyopo mkoani Songwe. Kampuni ya GDM ina zaidi ya waajiriwa 250 na kati ya hao asilimia 80 ni wanawake. Pia Baraza la Kilimo na Mifugo Tanzania ACT inatambua mchango mkubwa wa wanawake katika sekta ya kilimo, na pia ni wakati wa jamii na vyombo mbalimbali vya wakulima wadogo vinapaswa kuwekeza katika masuala yanayojenga misingi ya ukombozi wa wanawake na wakulima wadogo wote. Na hivyo tunawatakia heri ya siku ya wanawake duniani. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya mwanamke na kilimo, na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn, na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube chaneli yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.